Mambo
Poa.
vipi? Bi mkubwa yupo ndani?
Hayupo, sema shida yako.
Sasa Rahma, unafikiri mimi nitakuwa na shida gani nyingine kwako tofauti na shida yangu ile ya kila siku? Rahma, kama kosa mimi nimefanya, sawa. Sikatai, nakubali nimekosea. Na ndio maana nimekuja hapa kuja kukupigia magoti kwamba unisamehe. Hebu naomba turudiane Rahma. Mimi siwezi bila wewe, nateseka, nashindwa bila wewe. Nisamehe tuweze kuwa kama zamani.
Hivi Abi, ni mara ngapi umekuwa ukinikosea na kusamehe? Na kwa nini kila siku wewe unikosee mimi? Mbona mimi wewe sikukosei?
Sawa, ni kweli unachokisema. Lakini mpaka mwanaume nakuja hapa kujishusha kwako, ni wazi kwamba nimetambua nimekosea wapi. Hebu usengele umenisamehe mara ngapi? Hebu niangalie tu nimejishusha kiasi gani kwako. Naomba nisamehe Rahma. Samehe 7 mara 70. Nimekosea. Nakubali kosa, nimekosea Rahma. Nisamehe 7 mara 70.
Yaani hata ingekuwa mara 100 nisingekusamehe na siwezi kukusamehe. Abi, kwenye moyo wangu haupo tena. Yaani sikupendi na sikuhitaji, yaani sikutaki. Kwa nini unaning'ang'ania? Si ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Mwanamke ni mimi peke yangu.
Yaani Rahma, hii tumegombana juzi tu, mara hii tena unaambia kuna moyo wako mimi sipo, ushanitoa. Sipo tena kabisa. Yaani umeshanisahau kwa muda mfupi huu. Kweli? Ah, Rahma, acha masiara bwana. Hebu nisamehe, nisamehe basi Aisha.
Sio kukusahau tu, yaani haupo kwenye moyo wangu. Sikutaki. Fanya mambo yako.
Ah, Rahma, acha masiara bwana. Hebu nisamehe Aisha haya mambo.
Kwa hiyo unanilazimisha au unaniomba?
Ah, mimi sio kama nakulazimisha. Lakini sasa nashangaa nakwambia mtu unashindwa kunielewa. Ah, mimi bwana siondoki hapa leo mpaka unisamehe. Tena siondoki kabisa kwa sababu unaona sana kubembeleza unashindwa kunielewa. Mimi siondoki hapa mpaka unisamehe Rahma.
Sasa mimi sitaki kukusamehe. Na kama unaendelea kukaa, kaa, mlango utakujibu.
Kwa hiyo unaamua kufungia mlango unaingia ndani unaondoka. Mimi nikae naongea na geti, watu wakipita na mimi kama chizi naongea peke yangu hapa. Natoka kwetu nakuja hapa kufuata kupigia magoti kuomba msamaha alafu unashindwa kunielewa mimi. Sasa poa, haina shida. Wewe utakuwa kuna mtu anakuzuzua muda huu mfupi, haiwezekani wewe ushasahau kwenye moyo wako namna hiyo unaniletea zao kesi hizi. Sasa mimi nitachoenda kukifanya wewe na nakuhakikishia nitachoenda kukifanya. Leo si unajua kupiga magoti hapo na mifaa. Utajua kunipiga magoti na wewe. Utokaa uamini nitachokufanyia wewe. Yaani ninachoenda kukifanya mimi utokaa uamini. Na kuhakikishia utakaa wewe, utokaa uamini nitachokifanya kwa ajili yako. Subiri sasa uone. Mimi si mpumbavu nimekuja kupiga magoti hapa. Na kuhakikishia hili. Sawa. Poa. Yaani poa. Haina shida. Oi Makontawa.
Oya baba.
Wanangu sana.
Ni aje babu? Naona ile leo sio?
Oya. Eh bwana, shemeji yenu yule Rahma yule. Sasa hivi sio shemeji yenu tena. Nishapiga chini kwa kifupi yani.
Rama huyu huyu namjua mimi.
Huyo huyo.
Sasa umepiga chini mwanangu, mazingira manjele itakuwaje? Nishazoea kwa shemeji, si unajua ile kitonga.
Huyu anaongea nini mwanangu? Kwani mwanangu kabla ya kuwa na shemeji yenu yule sisi tuko tunaishije hapa? Maisha yetu sisi yanajulikana kiasi cha kuunga unga mwana, mambo ya donation tunasongesha.
Toa kitu.
Tutaishi tu kama tulikuwa tukiishi zamani. Mimi nishapiga chini na sina mpango naye tena.
Sikia nikwambie mwanangu au vipi? Huyu mshikaji wetu au vipi bwana? La kama ile shemeji yetu au vipi? Yaani anachokiongea mshikaji yupo sahihi sana. Kwa sababu gani unajua?
Yes.
Yaani pale demo atabaki kwa demo, utafuta mwana wetu yani hata kesho ukifa wewe au sio? Huyu ndo atakayeingia kaburini, huyu ndo atakayekuzika wewe.
Kweli.
Sherehe bwana.
Umo umo.
Kweli.
Umeelewa?
Umo umo.
Kweli.
Kwa hiyo cha msingi tumsikize mshikaji, tumsupport mshikaji.
Basi sawa.
Au vipi?
Sahihi kabisa. Wanangu mimi ndo tutaenda kuzikana. Yule mwanamke mmemjua kupitia mimi. Na mimi ndo nakwambia leo achaneni naye. Tena sasa mimi nasema vipi? Yaani hata mkikutana naye mtaani sasa hivi nyinyi hata salamu hakuna. Wewe pita kulia, pita kushoto. Na kama kuna mtu ana namba yake hapa kwenye simu afute tu. Sababu hakuna haja kuwasiliana naye mtu mpuzi mpuzi. Kanizingua mimi mshikaji wenu nyinyi mawasiliana naye ili iweje sasa? Alafu yani mwanangu mimi nasema vipi? Hata kama vipi usiku kwenye harakati zako ukipita ukikutana naye, mtia takabari kama vipi na kisimu chake chukua. Alafu tuone sasa kama bwana zake atawasiliana nao kupitia kitu gani.
Limeisha.
Ni baridi tu, hiyo bora sio swala.
Limeisha.
Limeisha.
Limeisha. Yaani baba umepita baba.
Ndio maana naambiana wanangu. Oya we. Show hizi hapa wanangu.
Limepita hilo.
Oya we.
Oya, limepita baba.
Wala sio swala.
Sema nini?
Ah.
Mimi nilikuwa naelekea mitaa kati hapo nikawa ni wachana wanangu kitu ili muelewe mpango umekaa vipi. Kwa kama vipi fresh.
Bwana fresh mwana.
Tuko pamoja.
Baridi.
Oya usiwaze.
Sio kali.
Oya hizo.
Bwana poa, baridi.
Usiwaze damu yangu.
Poa wanangu.
Sio.
Bro. Habari yako bwana? Ah, fresh kabisa. Naona ulikuwa unatoka. Sasa usipoteze muda. Yule shemeji yako si unamkumbuka yule?
Sasa bwana, mimi yule nimeamua kutemana naye. Kwa sababu hakuna haja ya kuwa na mtu ambaye hajui nini maana ya kuwa naye. Mtu nilikuwa namsaidia, nafanya kila jambo linalowezekana nimfurahishe katika maisha haya, lakini mwisho wa siku anaona mimi mpumbavu, anaona fala. Sasa kuna haja gani ya kuwa naye? Naamua nimteme. Juzi nimeenda pale kwake namkuta anaongea na mwanaume, namuuliza bwana wewe vipi mambo haya? Ananiambia oh, huyu si mjomba wangu. Kuna maana gani? Eh? Na tena bwana sasa hivi hata kukutana naye mtaani, kama vipi pita na zako pita na zake. Hata salamu usimpe. Na namba yake futa. Ha? Sasa mtu anachanganya na mimi mpumbavu. Wa nini sasa wewe kuzoeana naye? Eh? Na mimi yani yule siishi tu hapa. Siishi tu hapa.
Umemaliza?
Hapana bado. Nataka sasa nikuhadisie jinsi nilivyokuwa nikimsaidia yule mwanamke.
Haya, endelea.
Mimi nilikuwa najitoa sana kwa ajili yake yule mwanamke. Nilikuwa najinyima mimi. Nakubali mimi nikose ili apate, afurahi. Kila jambo ambalo mwanamume anatakiwa amfanyie mwanamke wake ambaye anampenda nimelifanya kwa ajili yake. Lakini mwisho wa siku naonekana mpumbavu, naonekana mpuuzi, sina maana. Sasa kuna maana gani? Eh? Sasa mimi siishi tu hapa. Tutaharibiana. Mimi nakwenda kumchafua hadi status WhatsApp yule mimi yaani atafurahi na roho yake. Mwaka huu wake. Yaani nakwenda kumchafua kila kona ya mitandao ya kijamii. Eh. Akisema ubaya ubaya tu tuoneshane unyama. Eh. Mimi nachokuomba block utane mtaani, usimsalimie kabisa. Yaani nini ukoongea naye kama kanizingua mimi ndugu yako? Usimsalimie na namba yake kwenye simu yako futa. Eh. Hakuna haja ya ujamaa tena sisi na yeye.
Usimseme mtu vibaya kisa tu mumeachana. Jitulize upone hayo maumivu yako. Kumsema mtu vibaya kisa tu mmeachana ni ishara kuwa bado unaumia. Usijione kama ulikuwa mwema sana kiasi ambacho kama vile huna mabaya. Hata wewe ulikuwa na mabaya yako ya kutosha tu, ila mwenzio kaamua kuwa macho hadi kukubali yaishe. Unakuja kabisa unaniambia, unajua yule mwanamke alikuwa sijui na mstiri, alikuwa nini, inanihusu nini mimi? Eti ndugu yangu, sina kuuliza. Kumsema kwa ubaya na kumpostia vistatus vya majungu haitasaidia kitu. It's over ndugu. Hutaweza kuwafanya watu wote wamchukie kisa kuachana na wewe. Hata kama kakuumiza sana, huwezi kuushawishi umma wamchukie. Kakuumiza wewe na sio umma mzima. Hebu jiongeze basi. Mlipokutana kutangazia watu, hata mkiachana make it person. Hakuna mtu atafili uchungu wako, hata ujivike huruma vipi au kumchafua vipi. Kama wewe uliachwa au mmeachana, kubali yaishe na maisha yaendelee. Mimi nilijua utakuja kuniambia kitu cha maana, kumbe unaujua kimajungu. Oh, yule bwana usiongee naye, kama una namba yake futa. Sio demu kabisa. Leo amekuwa sio demu. Oh, yule bwana mwanamke sio mwema kabisa. Mi nimeona niachane naye, kwa hiyo nilikuwa nakushauri ndugu yangu. Wewe ukikutana naye njiani, akikusalimia, kataa, wala usiitikie salamu yake. Nyo, unanishawishi upumbavu. Hata wewe ukuwa mwema kwake kwa 100%. Usijipe kalumu na kujiona wewe ndio ulikuwa mwema sana. Hapana. Kuachwa ni ka season tu kanapita. Acha kutangazia watu peni zako. Hakuna anayejali kiivo maumivu yako. Tafuta tiba tu, sahau maumivu. Zeni maisha yaendelee. Huko status endelea kutupostia ucheshi tu. Usigeuke motivation speaker eti. Unaweza kuweka juhudi kumwonyesha mtu unamjali, yeye akakuona unamshobokea. Kuna tofauti ndogo sana kati ya kujali na kusumbua. Chunguza kwa makini ujue nafasi yako. Lo. Ukimchukia mtu alafu unamfuatilia, tambua wewe ni shabiki yake na sio adui yake. Kuchukia kitu unachokipenda ni ushabiki. Kingine tu nikwambie ndugu yangu, jifunze kukaa kimya, kwa sababu ndani ya ukimya wako utagundua hata wale uliokuwa ukiwaamini kumbe wana chembechembe za ubaya ndani yako. Hii itakusaidia sana katika kusambaza unafiki wako.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.